The Pursuit of Happiness ni one of the best kuwahi kuitazama na inaeleza kila kitu kuhusu maisha. Yes, hautolia ukiwa unatazama kama mwanaume, itakufunza vitu vingi sana kwamba kwanza chozi tu lenyewe kwa mwanaume sio mpango katika maisha. Itakuwa utoe jasho, upambane, mtoto wako ataendelea kutaka ambao inabidi umpatie vile vile kwa kiwango kile kile, hata kama alisikia ukiongea na simu kwamba kuna hela fulani hazijaingia. You have to be a father. Mkeo pia ana kiwango cha uvumilivu kwa sababu mwisho wa siku naye ni binadamu. Kumbuka familia kati na ukabidhi ilikwambia unaishughulisha na nini? Ilikuwa ni kwa sababu mtoto wao asende kuteseka baba. So this guy Christopher Gardner ama Chris Gardner kwenye hii movie kapitia shida nyingi sana.
Yeah, of course.
Ni movie ambayo nikitazama naona da jamani noma kabisa. Hakuwa na ajira, alikuwa anapambania tu mwenyewe, vitu haviendi. Mkewe alimvumilia akachoka, amua kuondoka, na mbaya ni kwamba akaanza kulea mwenyewe mtoto wake mpaka alipokuja kutoboa lile tobo kwenye maisha mwisho. Na dakika anasema dakika za jioni.
Jamaa ndo akaja kutoboa maisha.
Funzo lingine kwenye maisha kwamba ndugu yangu, kesho haijatabiriwa kwa mtu yoyote yule, hata huyu ambaye unadhani kishafanikiwa. So inaweza kawa ni wewe, ila namna pekee wewe kuweza kufanikiwa, endelea kupambana. So mambo tulipata kwa Chris Gardner kuja kufanikiwa baadaye, alipata kujitolea kwenye kazi, I mean kwenye kazi, baadaye akaja akaajiriwa kabisa, akapiga tobo na vitu vikaja vikaenda. So hii ni movie ambayo nilitazama nikasema kabisa kwamba yo, kuna funzo kubwa labda niondoke nalo.